Kama nilivyokutambulisha kwamba ninao Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Lakini tukianza, migogoro ya ardhi inasimamiwa na nani na sheria zipi hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Tunapozungumzia sheria ambazo zinasimamia migogoro ya ardhi, tunaenda moja kwa moja pia kuzungumzia zile sheria ambazo zimeanzisha vyombo vya utatuzi wa hiyo migogoro ya ardhi.
Ndio.
Hizo sheria ni kuna sheria ya ardhi kwa maana ya Land Act sura ya 113.
Ndio. Ndio.
Kuna sheria ya ardhi ya vijiji ambayo ni sura ya 114. Kuna sheria ya mahakama za utatuzi wa migogoro ya ardhi sura ya 216.
Ndio.
Pia tuna sheria ya mabaraza ya kata ambayo ni sura ya 206. Hizo ndio sheria ambazo zinasimamia utatuzi wa migogoro ya ardhi pamoja na kuanzisha vyombo ambavyo vinasikiliza.
Migogoro ya ardhi hapa nchini. Lakini ni ipi mahakama gani zina mamlaka ya kisheria kusimamia ama na kutatua migogoro ya ardhi hapa nchini?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ambavyo mwanasheria mwenzangu
Ndio.
Msafiri ametaja sheria ambazo zinazungumzia utatuzi wa migogoro ya ardhi. Amesema sheria ya ardhi namba sura ya 113, sheria ya vijiji sura ya 114 na hizi sheria nyingine mbili ambazo ni sheria ya mahakama ya utatuzi wa migogoro ya ardhi sura ya 216 pamoja na sheria ya mabaraza ya kata sura ya 206. Lakini viko vyombo sasa ambavyo vimepewa jukumu katika kusimamia huu utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Ndio.
Unajua serikali yetu hii, ndugu mtangazaji, imeweka mifumo mizuri, kwa sababu ukitaka kufata vizuri sheria, taratibu na kanuni, lazima uwe na good mechanism, uwe na mifumo mizuri, uwe na vyombo vizuri ambavyo vinaweza vikasimamia huu utatuzi wa migogoro ya ardhi. Kwa hiyo moja ya vyombo hivi ambavyo serikali imeviweka ni pamoja na mahakama ya rufani, mahakama kuu, lakini vile vile tuna baraza la ardhi na nyumba la wilaya na tuna baraza la kata na baraza la ardhi la kijiji.
Ndio.
Vyombo hivi vimepewa haya mamlaka kwa mujibu wa sheria ya ardhi sura ya 113 kutoka katika kifungu cha 167 kifungu kidogo cha kwanza. Kifungu hiki kinasomwa pamoja na kifungu cha 62 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya ardhi ya vijiji sura ya 114 kifungu cha tatu kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya mahakama za utatuzi wa migogoro ya ardhi sura ya 216. Hivi ndivyo vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria hizi katika kutatua migogoro ya ardhi. Na unaona serikali imeweka mfumo mzuri, unakwenda kwa stairs, yani unakwenda kwa ngazi. Unatoka ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne mpaka ngazi ya mwisho katika swala zima la utatuzi wa mgogoro wa ardhi. Yeah.
Okay.
Kimsingi ni kwamba hii hatua ya usuluhishi sheria haihitaji kutumia utaalamu sana. Hatuhitaji kutumia competence, kutumia utaalamu wa kutatua ule mgogoro.
Ndio.
Tunataka twende katika hali ya kawaida ili kuweza kutatua mgogoro. Kwa hiyo katika hilo eneo hatutumii professionalism. Tunatoa nafasi kwa pande mbili zinazokinzana. Sisi kazi yetu au sheria kazi yake au mtu wakati kazi yake ni kuwaongoza katika namna watakapofikia maamuzi, na ndio maana kufikia mapatano, maelewano ama maridhiano.
Ndio.
Na ndio maana hapo hatuna utaratibu, hatuna procedures za kumsikiliza huyu na kumsikiliza huyu, halafu baadaye tukafanya majumuisho tukatoa hukumu kwamba huyu ameshinda, huyu ameshindwa, kwa maana lose all and win all. Facilitator au mtu wakati pale mediator anawaweka hawa watu sawa kuona namna gani watafikiana maridhiano.
Ndio.
Kwa mfano anasema jamaa, nyinyi ni ndugu, nyumba zenu mko jirani, mnashirikiana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Sasa hamuoni kama hili swala mnaweza mkalimaliza mkaelewana? Mnasema Basi bwana, kama swala ndio hilo ndugu yangu, tusigombane, tuyashirikiane. Mimi nitatoa hapa miguu mitano. Wewe sema mimi nitatoa miguu mitano. Au hapa nitafanya hivyo. Lakini mwisho wa siku ni kutengeneza amani na utulivu katika jamii.
Sawa sawa. Msikilizaji, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto, na kama ilivyokuwa kawaida ni Jumatatu hadi Alhamis tunakuwa na wageni tofauti tofauti. Leo tunao Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kutoka makao makuu kule jijini Dodoma, ambapo wapo hapa kuhakikisha kwamba wanatupa elimu juu ya sheria zinazosimamia utatuzi wa migogoro ya ardhi hapa nchini. Na ninao mawakili wa serikali Ismail Khatibu pamoja naye Msafiri Shamsi Idi kuhakikisha kwamba tunaelewa, wanatueleza vizuri kabisa kuhusiana na mambo haya ya.